Naam, tukisalia na mada hiyo ni kuwa viongozi wa kidini na wale wa kisiasa pia wamezungumzia matamshi ya jana ya Rais Kenyatta. Hebu tusikize wanavyosema.
The promise was 80 million people who voted for you and the deputy president. The agreement was you go for 10 years and you work together. But yourself, you created a problem. When you saw Murathe and Tuju chasing your deputy president in the office, you did not talk. You don't comment anything about it. So you are the one who created this problem.
Shida BBI ilikuwa ya kwamba palikuwa na makosa ya kutokusikiza viongozi, kutokuangalia mwananchi wa kawaida. Kumbuka saa hizi wananchi wengi wamekufa juu ya COVID, tungetumia hizo fedha kufadhili ile chanjo ya COVID. Kumbuka hivi sasa vijana wengi hawana makazi, tungetumia huu wakati kuangazia shida za vijana ambao hawana makazi. Kumbuka healthcare katika kaunti zetu, mojawapo hata hapa petu Murang'a, haziendi vizuri.
Tulikuwa tu tumetoa maoni yetu na kuelezea serikali kwamba wanafaa waketi wasikizane. Tunaamini kwamba kuna vipengele katika katiba yetu ambazo zilikuwa zinahitaji zibadilishwe, lakini kwa sababu ya mvutano wa viongozi tungesema waketi chini waelewane hizo vipengele kwa njia ile ambazo zitaweza kurekebishwa, kama ni bunge, kama ni kupitia njia gani, lakini waje pamoja.